Baraza la madiwani katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi limelalamikia uwepo wa mbwa wengi ambao wanasababisha madhara kwa wananchi, ambapo imedaiwa kuwa mpaka sasa watu 20 wameumwa na mbwa hao katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda. Wakizungumzia uwepo wa mbwa hao, baadhi ya madiwani wameziomba mamlaka husika kuchukua hatua za haraka kuhakikisha wanawadhibiti mbwa hao ambao wanazagaa hovyo mtaani na kusababisha madhara kwa binadamu na mifugo.
Taarifa ya tatizo la mbwa kata ya Magamba limekuwa ni kama linajirudia rudia, kwamba watu mpaka imefikia wanaumwa watu 20. Sio watu tu wanajeruhiwa na mbwa, lakini bado kuna hata wanyama wanaliwa na mbwa hao. Sasa kutokana na hali hii imekuwa ni kama tishio, hali ni mbaya kwa sababu kwanza mbwa hao hatujui kama ni mbwa vichaa au ni mbwa namna gani, lakini hata kama mbwa akiwa sio kichaa kikuuma, athari yake ni kubwa sana. Kwanza dawa za kutibiwa za hawa mbwa kwa kuzipata ni bei kubwa, ni gharama kubwa. Hivyo basi tunaomba mamlaka husika, maafisa mifugo wanaohusika na jambo hilo waweze kuliangalia jambo hili kwamba ni hatarishi.
Wiki mbili zilizopita yupo mtoto ambaye aling'atwa na mbwa na sisi kama wakazi, kama viongozi tulishindwa kuelewa sasa mbwa yule ni kichaa au ni mbwa wa kawaida. Tuiombe kweli mamlaka husika kupitia serikali waone sasa ni jinsi gani kwamba wanakwenda kutoa elimu kule kwenye jamii husika sambamba na kuwadhibiti au mbwa ambao wamekuwa ni changamoto kubwa katika maeneo yetu ya manispaa, hususan kata ya Kawajense, kwa sababu nasema kata ya Kawajense kwa sababu tayari tukio hilo lilikwisha tokea.
Haidari Sumri ni meya wa manispaa ya Mpanda, ambapo ameziomba mamlaka husika kuona namna ya kupunguza bei ya sindano ambazo wanatumia mtu aliyeumwa na mbwa ili kila mtu aweze kumudu gharama ya dawa hizo, huku afisa mifugo akidai tayari wameanza taratibu za kuhakikisha wanawaua mbwa wote wanaozagaa mtaani.
Tunaweza tukaliongea hili jambo hapa kama ni jambo dogo, lakini sio jambo dogo hata kidogo. Na changamoto ya ukishapata kichaa cha mbwa, athari yake ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo viongozi tulioko kwenye kata, wananchi wetu wakipata na haya matatizo, tuone namna ya kusaidiana nao. Lakini bii yake mganga mkuu wa manispaa, mnapoenda kwenye vikao vyenu hivi vya tiba tiba hivi, hizi chanjo za nani ya mbwa ni gharama imekuwa kubwa sana kwa kweli. Kwa mzazi wa kawaida kusema kwamba anaweza akamudu ni changamoto, kwa sababu dozi mpaka dozi kamili inakaribia 200,000 na kidogo. Tayari unaona kabisa kwamba sio pesa ambayo kila mtu anaweza akaiweza kwenye jamii yetu. Kwa hiyo muone namna ya kuwashawishi wanaotengeneza, au kama kuna namna nyingine ya kupata hata hii chanjo ikawa kwenye ruzuku kama chanjo zingine, ingeweza sana zaidi kuwasaidia wananchi kuliko kwa sasa hivi kwa bei iliyopo na gharama zake. Kwa hiyo tuombe kama kuna uwezekano mnatusaidia kwenye vikao vyenu kupusha angalau kukawa na taratibu kidogo.
Tangu tumeanza hili zoezi la kuua mbwa toka Septemba 2021, amini Septemba 2022 mpaka sasa. Kwa kweli zoezi la kuua mbwa tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo, na mpaka hivi ninavyoongea, kuanzia hiyo Septemba 2022 mpaka hivi ninavyoongea, wameuawa mbwa wapatao 642. Lakini kwa sasa tena limeshafumuka wimbi la kwamba kuna mbwa wengi wanaozurura, kwa sababu tunapata taarifa kutoka kwa viongozi wetu, kwa wenye viti, kwa wataalamu wetu huko mitaani. Kwa hiyo bado, kwa sababu wanazaliana, huenda tunapokuwa wakati huo unakuta kuna mbwa wengine wako kwenye stage ya kuwa vitoto kwenye madampo huko na maeneo mengine. Lakini ndio zoezi tunaloliendea kwa sasa. Tumejiandaa. Sasa hivi tuna mkwamo kidogo kwa sababu hatukuwa na risasi ambazo zipo, zilikuwa tumeishiwa, tuna process, na kwa sasa hapa kule ambako tunazipata yule mwenzetu ambaye anatusaidia kwa ajili ya kuwapunguza kwa kuwaua, tunaambiwa kwamba hazipo, lakini tunafuatilia na mahala pengine pia kwamba tupate, kwa sababu eneo kubwa hasa kata ya Magamba ambao wameripoti kama wiki mbili hivi zilizopita, lakini tunapata taarifa hizo kwa kata hiyo hiyo Kwamba kuna mbwa wengi sana hasa Magamba Center. Kwa hiyo tukipata hizo risasi mara moja, tutatumia utaratibu ambao tumekuwa tukitumia siku zote kwa ajili ya kuanza zoezi hilo, hiyo sehemu ya Magamba, lakini sana kuendelea maeneo mengine ambayo yamekuwa reported kama kata ya Ilembo, kata ya Misunkumilo, hao wote wameshikisha tayari tutaarifu kwamba kuna maeneo ambayo wameona mbwa wamezidi, na tutatumia wao wenyewe tutakapoanza hilo zoezi wao kutuelekeza kwenda kwenye maeneo hayo ili angalau kupunguza. Lakini rai yangu ni kwamba ni kuwasihi, kama mtu anataka kufuga mbwa, kuna wataalamu wetu, basi afuge mbwa kwa kutumia kanuni bora za ufugaji mbwa, na mbwa afanye kazi yake ya kulinda katika makazi yetu, ambao tunasisitiza mbwa afunguliwe saa 4 za usiku na saa 12 asubuhi afungiwe. Si hicho wanachokifanya walio wengi, ambao wachache wanaacha mbwa wanazurura wakati wa mchana na kusababisha hiyo kung'ata watu.
Aidha, baraza hilo limeiomba serikali kutenga bajeti kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya barabara ambayo imeharibiwa na mvua katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda. Neema Huseni, Nipashe Digital.